Mshindi mara mbili katika mbio za marathon za jiji la London, Eliud Kipchoge amethibitisha kushiriki katika mbio za London huku akivizia taji lake la tatu mwaka ujao. Mashindano hayo yataandaliwa mwezi Aprili tarehe 22. Kipchoge ambaye pia ni mshindi wa mbio za 2016 hakushiriki mwaka jana, badala yake alijitosa kuvunja rekodi ya Nike Breaking 2 japo hakushinda rekodi hiyo.
I was confident for coming to London 2016, and when I was running, I trust in my trainings and confidence was there.
So they're currently on 2 hours 40 second pace.
World record was not in my mind that time. I was feeling that I would run 2 or 3, but I didn't feel that I would run really slightly near the world record.
Mtazamaji.